Hii ni Meru24 Channel, time nzuri sana ya kamati ya maadili, sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko. Karibu sana bana. Mi najua hata wewe hapo ulipo sasa hivi una vitu vingi sana ambavyo una viplani kwenye maisha yako sasa, na unaamini utavitumia ama utavitimiza kupitia kazi yako. Sasa sometimes huenda hapo ulipo na nafasi ambayo unayo, wakati mwingine pia wewe ni bosi ama wakati mwingine wewe ni kiongozi mkubwa. Kupitia kamati hii ya maadili unakumbushwa tu kutokutumia nafasi yako ya ukuu vibaya, ama hiyo position ambayo sasa hivi unayo yenye mamlaka usiitumie vibaya, nikiwa na maana kwamba usiitumie kwa lengo la zinaa, itakuja kukuletea madhara. Hii imekaje? Mimi nimezungumza hivyo. Mwenyekiti Babalao Sniper Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakuja na undani wa hili.
Si jambo la kujivunia.
Amen.
Wachawi wanaloga wa ndoa za watu.
Amina.
Mke analogwa anapata bwana nje, ndoa inavunjika.
Kabisa.
Mume analogwa anakuwa na wanawake wengi, ndoa inavunjika, uzalendo unawashinda.
Yes. Amen.
Wanamwagiwa maroho ya zinaa, kutokurizika na mtu mmoja.
Amina. Yes.
Miguu yenyewe nyembamba kama
Yes.
mikuki ya kuchomelea meno inaitwaje? Toothpick.
Amen.
Usiku wa maombi wewe unakimbizana, unabadilisha sura za wanawake.
Amen. Yes.
Utafanikiwa lini?
Haiwezekani.
Utamwona Mungu lini kwenye maisha yako?
Yes.
Na jehanamu inakungoja.
Yes.
Tuna vijana hawajitambui, tuna mabinti hawajitambui.
Amen. Amina.
Tumechoka na maisha ya laana.
Amen.
Tumechoka kudharauliwa.
Amina.
Tumechoka kuwa maisha ya chini.
Amen.
Tumetoka kuanguka, kushushwa chini. Tunapambana na Yesu tuinuliwe na sisi tuende kwenye hatima zetu.
Amen.
Unakuja kutuletea zinaa.
Yes.
Unatumia kimvuli cha dini au kimvuli cha utumishi kuharibu maisha ya watu na kulihalifu neno la Mungu.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Ndio maana makuhani wote wanaotumika hapa sharti waape kuzilinda amri 10 za Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Kama vile viongozi wa serikali na wabunge, wawakilishi wananchi, wanavyoapa kupitia vitabu vitakatifu kulinda sheria na katiba.
Amen. Yes. Amen. Amina.